Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Kwa majina naitwa Yusuf Manga na ni shabiki sana wa Simba. Kikubwa Simba mchezo waliudharau sana. Baada ya kuudharau mchezo, sio kwa wachezaji tu, hadi benchi la ufundi. Unakuta timu imeshambuliwa, kocha hana ubunifu, si unanielewa? Sabu anafanya kwa ajili ya kwenda kushambulia wakati wewe huna cha kupoteza, ni jambo la kuzuia. Mtu anahitajika Kennedy Juma anatakiwa azuie, tumefungwa goli mbili, ndio haya, zuieni basi hilo goli. Unaendelea kufunguka, unamuingiza mtu kama Banda. Hii Banda yule mchezaji eh? Yeye na goli anapiga soft soft. Kwa kweli Mo aangalie sana usajili wake. Simba bwana, tumezoea burudani na burudani yenyewe ni kama vile tumetolewa tumetolewa kizembe sana. Vile vile na kocha ametolewa naye kiujinga, kwa sababu mechi ile alikuwa na uwezo wa kuimaliza, kwa sababu ukiangalia sabu alipopanga alipanga vizuri, na kipindi cha kwanza tuliwamiliki, tulivyorudi kipindi cha pili tukawadharau wale watoto kwa sababu game imeisha. Kwa utovu wa mpira, unajua mpira bwana ni vita, lakini unamuingiza mtu hataki kugongana, hataki kuzuia chochote. Saona leo hii aibu tutaiweka wapi kama mashabiki tunaumia? Ule ni ujinga. Timu inacheza vibaya sana. Na hata tuambie ukweli viongozi wa Simba, pale Simba hatuna Simba. Lazima Mo ajipange kuwekeza zaidi. Wachezaji wanatakiwa waje wengine. Simba hatuna pale kabisa. Yaani inatuma sana. Manula mpira mingine ya kutoka yeye mwenyewe anashindwa kuwasiliana na Pasco wao. Tulifungwa kiuzembe sana kwa baada ya kuwadharau wale watoto. Na wale watoto kweli wametuvua nguo kweli. Siwezi hata kutembea mimi leo. Yangu ndo.
Kwa majina naitwa Waleni Alifa, mkazi wa Njombe mjini. Kuhusu mchezo wa jana wa Simba na Jwaneng Galaxy, Simba kupoteza sio kwamba ndo kumaliza maisha au ndo kwamba wamepoteza maisha, kwamba ndo wameluzi kwa kila kitu, hapana. Kikubwa ni kujipanga, kwa sababu bado wana nafasi kubwa kupambania ligi msimu huu na msimu ujao wakacheza na mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo sasa hizi hapa mtoleo wa klabu bingwa wana shirikisho kwa wana, yani kwa sababu wana uzoefu mkubwa na wamecheza mashindano kwa muda mrefu na wana experience, kwa hiyo wanaweza kupambana na kufika mbali na kuweka historia nyingine kubwa.
Aha. Jana Simba wapi walifeli mpaka mchezo wakapoteza kwa aggregate ya magoli 3-3?
Kikubwa jana Simba walijiamini kuliko mchezo ulivyo. Walijiamini wakajua kwamba wapinzani wao kwa sababu wapo ugenini na Simba kwamba wapo nyumbani, walishajiaminisha kikubwa kwamba wao nyumbani hawezi kutoka mtu. Kwa hiyo ndo walijisahau kwa hapo. Wenzao wakachukua advantage wakashinda mchezo.
Haya, poa.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Jina naitwa Kilian Gailo, natokea Njombe. Nataka kuzungumzia kuhusu mchezo wa Simba jana wa Champions League aliyotolewa kwenye kufuzu kuingia hatua ya makundi. Kwanza kabisa Simba aliichukulia ile mechi kwamba ameshashinda. Aliingia na matokeo uwanjani. Moja hicho ndio kilichopelekea Simba akageuzwa meza kibabe. Umeona? Pili, Alifeli kwenye upande wa kocha. Kocha Gomez tulitegemea jana ndo aingie pale aratibu kikosi kizima, lakini tukamwona kocha msaidizi ndo amepewa dhamana ya kuendesha kile kikosi. Moja ya sababu iliyopelekea Simba wafeli na watolewe katika Champions ndo hiyo. Umeona, maana kuna uzoefu wa ukuvuzi. Umeona, kwa hiyo Gomez sio mkumbuzi aliyebobea kama huyu mwingine. Umeona, ndio iliyopelekea Simba kutolewa. Kwa hiyo mimi ninachowaasa kwamba wasikate tamaa. Wasikate tamaa, na kwenye soka hamnaga kukata tamaa, maana bado wana nafasi ya kucheza shirikisho. Lakini shirikisho hiyo hawaingii kwenye makundi moja kwa moja, wataanzia kwenye mtoano. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwamba wasikate tamaa, bado wana chansi ya kusonga mbele. Wana mchezo mmoja wa mtoano, wakishapita hapo wanaingia kwenye makundi. Na kwenye shirikisho Simba hana historia mbaya, maana mwaka 94 alishawahi fika fainali lakini aliipoteza hapa hapa Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani Simba haikukosea, ni soka. Hata Manchester jana ilifungwa goli 5. Kwenye mchezo kuna matokeo matatu: kushinda, sare na kufungwa. Kwa hiyo Simba achukulie matokeo haya ni ya kawaida, wala wasipaniki. Wakipaniki itawapelekea matokeo mabovu hadi kwenye ligi.
Ase, kwa majina mimi naitwa Juma Mtitu, natokea hapa hapa Njombe. Ase, jana kwa mchezo wa jana Simba kwanza moja alishajisahau kwamba alishashinda kule, hapa anakuja kumaliza kazi. Lakini kilichowakosti Simba mpaka afungwe ni kwamba walikuwa hawako makini hata kwenye safu ya ulinzi pia kulinda, kwamba ni kwa nini yani wao ilibidi cha kwanza waweze kushinda hata hapa pia. Sasa kwa yani walijisahau sana, na ndio maana ikatokea kwamba kufungwa. Unaona,
Simba wameondokea kwenye hatua ya shirikisho klabu bingwa. Wafanye nini kwenye hayo mashindano?
sasa inabidi wajitahidi sana, inabidi wajitahidi sana, wasijisahau kama walivyojisahau sasa hivi, kwa sababu ilibidi yani wakaze kiukweli, wakaze kwa sababu vinginevyo inaweza kama iliyotokea sasa hivi walivyopoteza sasa hivi.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Neno la mwisho kiukweli, nawaomba wawe wavumilivu na wazidi kuishabikia Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kama jana imefeli, na maana imefeli tu kwa bahati mbaya na haikusudia.
Okay, nashukuru sana.